I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make the noise, to make noise, to make noise, really. I'm thanking you. Thank you.
Hii ni video ya Rais wa Gabon Ali Bongo ambayo ameirekodi akiwa nyumbani kwake akishikiliwa. Hii ni house arrest, na hii imetokana na jeshi la nchi hiyo kuipindua serikali yake. Hapa amesema hivi: mimi Ali Bongo Ondimba, rais wa Gabon, na nipo hapa kutuma ujumbe kwa marafiki wote tulionao duniani kote kuwaomba wapaze sauti, kwa sababu watu hapa wamenikamata na familia yangu. Mwanangu wa kiume yupo sehemu, mke wangu yupo sehemu nyingine, na mimi nipo kwenye makazi yangu. Hakuna kinachoendelea, sijui kinachoendelea. Kwa hiyo nawasihi mpaze sauti, mpaze sauti, na washukuru. Kwa kama unavyomuona yuko katika panic mode, yuko mwenyewe, ndio hivyo, hajui kinachoendelea. Lakini awali wao maafisa wa jeshi wamesema kwamba wamemshikilia, yani house arrest, na familia yake ipo naye karibu, lakini pia kuna madaktari. Kama ambavyo unamuona umri wake umeenda. Kinachoendelea ndo hivyo, anaomba dunia nzima ipaze sauti, to make noise, ili hili linaloendelea aepukane nalo. Lakini ni ngumu kweli, kwa sababu tumeona katika nchi zingine zote mapinduzi yalipotokea hakuna nchi zilizoweza kuwasaidia hawa. Tumeona Niger hivi karibuni mambo yamekuwa magumu, bado wanajeshi wanashikilia serikali. Kwa hiyo kwa Ali Bongo vile vile bado ngoma ni ngumu.